Asalamu alaikum. Baada ya salamu, kwanza nitoe shukrani za pekee kwa wapenzi na washabiki na wanachama wa tawi la Chiola kwa hili kubwa ambalo mmeliandaa na linaenda kuweka historia kwenye kijiji chenu na tawi lenu. Asanteni sana. Kazi yangu saa hizi ni kutambulisha. Kwanza natambua, awali ya yote natambua uwepo wa mwenyekiti wa tawi la Wakali wa Jangwani Ruangwa. Dakika moja mwenyekiti. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa tawi Chenjele. Natambua uwepo wa katibu wa tawi Nambalapala. Hawa wanambalapala walifanya jambo moja kwa kutaka kufanikisha, waliweka shina dogo pale Litula. Namuona katibu wao pia waliomkaimisha pale Chiola wa Litula pale, Bwana Wabaki. Ndugu wapenzi na wanachama wa Yanga, safari yetu tumeambatana na waandishi wa habari kutoka Supa TV. Hawa ndio wanaendesha shughuli zetu. Lakini ili kufanikisha jambo hili, nipende nimpe angalau kwa muda wa dakika mbili dereva ambaye amejitolea kwa maamuzi yake, ametupatia gari bure kufanikisha zoezi hili kutoka Ruangwa kutuletea waandishi wa habari kwenye tawi hili. Nampa dakika mbili za kuongea, atie neno kidogo. Jambo alilofanya ni kubwa sana. Karibu Mheshimiwa Victor.
Chiola oye! Kwa majina anaitwa Victor Richard. Victor Richard, mwenyeji wa Chimbembembe. Ruangwa hoye! Binafsi ninatambua kwamba michezo ni mshikamano, michezo ni furaha pia. Kwa nia ya dhati kabisa kutoka katika sakafu ya roho yangu, niliona fahari kubwa kuwaleteni wageni hawa ili kuondoa ukata wa usafiri. Nimewaleta ili lengo la wanachiora lipate kutimia kama linavyokwenda kuhitimishwa muda huu. Kwa hiyo natoa pia shukurani za pekee kwa mshikamano ambao umeonyesha wazairi kwamba Chiola umoja hupo. Nami binafsi naamini soka sio wasama, soka ni mshikamano na ushabiki utabaki kuwa ushabiki. Hili linadhihirika wazi, wapo waliooa wake wapenzi wa Yanga na wapo walioolewa na waume wapenzi wa Simba. Hivyo tuendelee kuonyesha mshikamano huu ndani ya soka na maisha yetu binafsi. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa dereva wetu. Natambua uwepo wa Mheshimiwa diwani kutoka kata ya Makanjilo. Dakika mbili.
Yanga, Yanga. Kwa majina naitwa Simon Edward Machela, diwani kijana kutoka kata ya Makanjilo, ninaoingia kwenye vikao vya halmashauri ya wilaya ya Ruangwa kwa manufaa ya wakazi wangu, lakini pia mwana Yanga kindakindaki. Sijaja hapa kwa bahati mbaya, nimekuja hapa kwa upenzi wa asili. Yanga ndio baba lao. Jambo la Yanga ni jambo letu. Jambo la Yanga, jambo la Yanga. Asanteni kwa kunisikiliza.
Natambua uwepo wa mtaalamu katibu wa maendeleo kata ya Chiola, dakika moja atoe neno kwake.
Chiola safi! Wananchi mpo? Asante. Kwa majina naitwa Abdalla Kambona, mtendaji wenu wa kata, lakini pia ni mwananchi mwenzenu. Niwapongeze sana viongozi wa tawi hili kwa kuona umuhimu wa kuweka hii sherehe ili tuungane pamoja, tusherekee pamoja mafanikio ya Yanga. Nashukuru sana nimefika kata ya Chiola, nimemkuta bosi wangu Mheshimiwa Diwani, naye pia ni mwana Yanga mwenzangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Baada ya kusalimia mtendaji wa kata, natambua uwepo wa mheshimiwa diwani kata ya Chiola. Huyu bwana nimemfaidi sana, tumeshiriki vikao vingi hapa. Kwa hiyo na yeye kama mwenyeji wa tawi hili ana muda wa dakika 3 za kusalimia. Karibu mheshimiwa Chiwalo.
Yanga oye! Yanga oye! Upande huo sijasikia. Yanga oye! Kwa majina naitwa Mohamed Hassan Chiwalo, diwani wa kata ya Chiola, kata ya maana yenye wananchi wa maana, hususani wa Yanga. Yanga oye! Lakini ujumbe wangu kwa leo utakuwa mfupi, kwa sababu wakati anajitambulisha Simon, diwani wa Makanjilo, alizungumza yeye ni diwani kijana kuliko wote Tanzania. Simon oye! Wala hajakosea. Mimi nimebodoa tu kwa sababu ya Yanga. Mimi nzee. Munipigie makofi. Yanga oye! Yanga ina historia kubwa. Nchi hii ni ya Yanga, hakuna namna. Tukizungumzia nchi ya Yanga tunamaanisha kwamba Yanga ndiyo iliyoleta uhuru wa Tanzania, kwa maana ndio maana tunaitwa wananchi. Kwa hiyo kama wenzetu wale watani zangu wale waliopo hapa wanakuwepo hapa wakishahihishwa na Yanga. Yanga oye! Kwa hiyo ili wasilisahau, wanapokaa katika vikao vyao, katika majukumu yao, waamini baba yao, mama yao ni nani? Yanga. Yanga oye! Nishukuru kwa pekee, nilikuwa na mtendaji wangu wa kata ambaye mpenzi wa Timu X. Bahati nzuri kwa majukumu mengine wamempatia kata nyingine, wameniletea mpenzi wa Yanga mwenzangu. Kwa hiyo jambo la Yanga Chiola halikwami. Chiola oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa tawi hili la Yanga, nisichukue nafasi ya hotuba, lakini pia nilitamani nisalimie. Sasa kwa sababu kwenye ratiba humo nimo, na baadaye nitoe neno tena. Yanga oye! Kwa sasa kazi nikafirisi hotuba ya mgeni rasmi. Mgeni rasmi oye! Alafu kuna kijana mwenzetu hapa, mwela mwenzetu, na yeye ni diwani wa stesheni. Diwani wa stesheni oye! Aise, kwenye halmashauri ya wilaya Nachingwea tuko madiwani 46, lakini katika hao 10 Simba, 40 Yanga. Yanga oye! Nachingwea oye! Chiola oye! Asanteni kwa kunisikiliza.
Aya, tuseme tusiseme? Jamani, uwanja huu sisi kuna mtu anaitwa mhamasishaji wa mkoa, ndio mwenye hadhara hii leo. Sasa kabla hatujaenda kwa huyu jamaa, kwanza niwakaribishe watu wa Supa TV. Wana dakika chache za kuongea nini wamekuja kutufanyia wana Yanga kwenye tawi la Chiola. Karibu mkuu wa safari.
Yanga oye! Daima mbele, daima mbele. Jamani, mbona mmepoa sana wana Ruangwa? Wana Chiora, mbona mmepoa sana? Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tulikuwa na safari ndefu kweli kweli kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa. Lakini nashukuru kwa mapokezi yakiongozwa na katibu wa mkoa wa Lindi. Tunashukuru sana. Pia vile vile naomba nitoe fursa ya kipekee kwa wanachiora. Tunashukuru sana, mapokezi ni ya kutosha. Kiukweli mmeupiga mwingi sana. Sitaki niwachoshe sana na machache tu ya kuzungumza. Kwa majina naitwa Rashidi Juma Ali, ni field manager wa Supa TV. Supa TV ni TV yetu inayojihusisha na mambo ya Yanga. Hatuhusiani na kitu kingine. Sisi ni Yanga peke yake. Kwa hiyo kama ni Yanga peke yake, ndio maana tumefika mpaka hapa. Tuko na Nachingwea na tutaendelea kuwepo na Nachingwea. Kitu kingine napenda nitoe fursa za kipekee kwa uongozi mzima wa hapa kwa kutupokea vizuri. Vile vile naomba nichukue fursa ya kipekee kumpongeza Mheshimiwa Diwani, ametupokea vizuri na sisi tunasema tuko pamoja naye. Kila kitu kitakwenda sawa na tutafikisha ujumbe mbali na mbali zaidi. Neno langu la mwisho ninachokiomba, mmeanzisha kitu kikubwa, tawi ni kubwa, na ninawaahidi tawi